Kama design utegemee hivi. So baada ya kujipanga wajafanja tukadondoka na umchongo. In the house niko na brother kabisa anaitwa 16. Kwa wale ambao huwa mnafuatilia ma hit song ambayo yameweza kufanywa TZ to the world na umeweza kuenjoy kinoma noma, kwa sababu mimi namuita chorus killer. Na hii ndo moja ya chorus ambayo ameweza kuifanya, ngoma inaitwa My Angel. What it is. Nianze naye mastori, kitu gani ambacho natamani pia kukifahamu. Yapo mengi sana kupitia bango pana 97.5 Chalinze FM chenye ambacho utakisikia si tunazungumza, basi unaweza uka drop SMS kupitia nambari ya simu 0674929222. No mara wa hapa ni story back to back. It's all about Throwback Thursday, si ndio eh? Tuna kumbukumbu pia ya mziki huu ambao unaishi mpaka leo hii na unafanya vizuri. Ai, inakuwaje brother?
Bwana, kama kawa, kama dawa, kama fire, kama power, kama Ulaya man.
Si ndio?
Yeah.
Watu leo wana enjoy sana na mimi nashukuru tumekutana kupitia Throwback Thursday. Ni ngoma ambazo huaga tunapiga miaka hiyo. 16 umekuwa ni moja kati ya nembo ya taifa. Umekuwa ni mtu ambaye pia unawakilisha mziki wa Bongo Flava, lakini kwenye kategori ya kwenye masuala mazima ya chorus wakakuita chorus killer. Tuanzie pale nyuma kabisa, wakati 16 anajitafuta, kuna watu walikuwa wanawatazama, lakini akaja akajipata 16. Ni kitu gani ambacho kabla hujawa star au kabla watu hawajaanza kukufahamu 16, ulikuwa unajifunza kwa wale ambao wako mbele yako?
Kwanza kabisa nilikuwa najifunza kuwa na uwezo mkubwa. Yaani kwenye watu zaidi ya 1600. Basi na mimi niwepo mule ambaye nitashangaza.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwanza kabisa nilifuatilia watu uwezo, brothers waliotutangulia, waliofanya vizuri. Mimi nadhani kabla sijaingia na Watanzania pamoja na Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia kunitambua mimi ni nani, nadhani kulikuwa kuna ndugu zetu akina Ben Pol walikuwa washatangulia kidogo, wametoa maniki kupata manini wanawakilisha kutoka kwetu pia Dodoma.
Ndio.
Brothers wanachemba wakina Mesby, Mangwea, Nura, Master. The way walivyokuwa wakiliendesha kundi Daz Nundaz, au sio? Makundi fulani, my brothers wakina Nurueli. Kikubwa sana nilichokuwa nikiangalia mimi ni uwezo. Kwa sababu tena ukiangalia huko zamani wasanii ilikuwa kama hauna uwezo ni ngumu sana kuonekana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kikubwa nilichojifunza mimi huko chini kabla ya kuonekana, kwanza nilikuwa na deal na uwezo kwamba huyu brother ana uwezo sana na mimi na wish nimfikie. Kuna kaili nyimbo zao naenda nafanya sana mazoezi. Ni moja kati ya njia zilizofanya nifike, mimi nilikuwa nafuatilia uwezo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Far away Dodoma to DSM. Lakini pia pale tuna watu ambao tunawafahamu wanafanya mziki wa Bongo.